Lakini maisha yanaendelea, chakula ni kile kile, anabadilisha, lakini Mungu anamkuza kwa jinsi ambayo yeye anajua ni kwa jinsi gani. Hawezi kusema inawezekana jana nilikula hiki, lakini leo kwa sababu ni kile kile inawezekana sikuli. Anakula kila siku na anakua kila siku na anapata nguvu kila siku. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa jinsi gani Mungu anajua yeye, na leo Mungu anaijua. Jina la Bwana libarikiwe. Nitaomba siku hii ya leo tukaanze na maneno yetu ambayo tutakuwa yameandikwa katika kitabu kile cha Zaburi, Zaburi ya 112 ndio tutakapoanzia hapo. Yapo maneno mengine mbeleni tutasoma, lakini kwa mwanzo katika msingi tutakuwa tunaweka msingi wetu katika maneno yaliyoandikwa katika Zaburi hiyo ya 112. Labda sasa kwa heshima niombe kwamba pia tuweze kusimama tuweze kusoma, halafu kwenda kukaa sasa kwa pamoja. Tasoma mistari michache tu katika Zaburi 112 mstari wa kwanza, mstari wa 6 hadi ule mstari wa 8. Unasema, kwa maana hataondoshwa kamwe, mwenye haki atakumbukwa milele, hataogopa habari mbaya, moyo wake u imara ukimtumaini Bwana, moyo wake umethibitika, hataogopa mabaya, hata awaone watesi wake wameshindwa. Tukae. Jina la Bwana lihimidiwe. Katika maneno haya ya siku hii ya leo, ujumbe ambao tunakwenda kushirikiana unasema hivi: kujua haki kunahamasisha kusimama. Kujua haki kunahamasisha kusimama. Sasa neno haki lina maana nyingi, lakini katika siku hii ya leo tunazungumza katika maana ya kwamba inamaanisha haki, inamaanisha siku ya leo tunayozungumzia inamaanisha mwelekeo sahihi, mwelekeo wako sahihi na Mungu. Haki, kusimama katika haki kunahamasisha kusimama. Sasa katika hili tunasema mwelekeo sahihi mbele za Mungu au mwelekeo sahihi na Mungu ndiyo ambayo tunaizungumzia leo. Wapendwa, katika maisha yetu tunayokuwa nayo sisi sote tunajua kwamba tumepata ukombozi kutoka kwa Bwana Yesu, na kwamba wote tunapokuwepo katika safari hii ni safari tumeianza leo. Kila mmoja anapoanza pale alipoanzia ndio leo yake, lakini tumeanza tofauti, kwa umri tofauti, kuanzia tofauti, lakini safari katika safari hiyo ni kwamba wote tunasafiri. Lakini katika hilo tunasema mwelekeo wa kwamba tayari katika kusimama kuendelea maisha ya uongozi katika maisha yetu na utumishi wetu unategemea mwelekeo wetu sahihi mbele za Mungu. Hapana kuwa na mbadala. Kwa sababu gani? Tumesema katika swala la, nitoe mfano, nianze katika mfano. Kwa mfano, mtu gari ikatoka Arusha. Inapotoka Arusha, kuna abiria wanapakia wakiwa Arusha wanaenda Dar es Salaam. Ikija Moshi itapakia, ikija Same itapakia, ikija Mombo itapakia, ikija Korogwe itapakia, ikija Njia Panda itapakia. Hawa wote wanaopakia wote wanaelekea Dar es Salaam. Lakini katika safari hiyo basi, mahali popote ambapo mtu anapakia akiwa mdogo au mkubwa, kuna changamoto ambazo hiyo gari itakutana nazo kwa kiwango hicho hicho mahali inapita. Matuta atakayoyakuta, kuna matuta atakayoyakuta kuanzia kutoka Arusha, yatakuwa yule aliyeanzia safari hiyo atakutana matuta hayo, lakini yule atakayepakia Moshi atakutana matuta kuanzia hapo kuja hivi na mpaka Dar es Salaam anakutana na vilima, mabonde, matuta ya chochote kile, lakini wote watashiriki gari hiyo hiyo walioko ndani yake. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo katika maisha ambayo yako tunahitaji nini wapendwa, katika maisha tulionayo sasa? Maana yake maisha yanaendelea, Maisha ya wokovu yanaendelea, lakini maisha haya yanahitaji nini ili tuweze kusimama? Na kwamba katika maisha haya kila mmoja tumesema kwamba yule ambaye anamtumaini Bwana hataondoshwa. Maana kuna mambo ambayo katika maisha yanaweza kumuondoa mtu katika safari ya kwenda mbinguni. Ndugu yako, mambo ambayo unaweza kukutana nayo yakakusababisha kwamba usogee. Unaona katika mfano huo ambao nimetumia, mtu anapoendesha barabarani inawezekana akasababisha ajali au akasababisha ajali. Kulingana na nini? Mtu anaposafiri inawezekana akashindwa kuwa makini katika kuendelea katika mwelekeo wake, akatoka kwenye barabara akasababisha ajali au akapata ajali yeye. Sasa wakati tunapokuwa sisi maisha tuliyo nayo tunajua tayari, ukilinganisha Tanga hapa jiji la Tanga na Dar es Salaam tofauti, msongamano wa magari tofauti. Ukienda Dar es Salaam kuna muda mwingi wa kusimama njiani tofauti na Dar es Salaam, tofauti na Tanga. Sasa nini kinafanyika wakati huo unapokuwa unasimama? Je, unafikiri nini? Unasimama, inawezekana unachelewa, na katika hilo unafikiri nini? Itafika au sitafika? Lakini kimsingi ni kwamba unahitaji ujue uko na lengo la kufika mahali fulani. Hii inasababisha kwamba inawezekana usimame kwa kusubiri, uweze kuchunga unapita katika saiti gani, ili usije ukasababisha ajali. Sasa katika hili maisha yetu ambayo yako yamezungukwa na mambo mengi, ambayo yako na changamoto nyingi, ambazo hizi zote hazitategemea mtu mwingine, inategemea mtu yeye mwenyewe, mwelekeo wake na Mungu ndio utakaosababisha katika hili aweze kutoondoka mahali ambapo Mungu anatazamia tayari aweze kuwepo. Sasa tunaona hivi, amesema hivi kwamba kwa maana ataonyeshwa kama mwenye haki atakumbukwa milele. Tumesema haki ni mwelekeo wako sahihi na Mungu. Tunaposoma katika maneno haya, anasema katika ile Ibrania sura ya 10:38 anasema hivi, mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Sasa huyu mwenye haki ambaye anaishi kwa imani, mwenye haki huyu ambaye anaishi kwa imani, maana yake ni mwenye haki wa Mungu. Lakini mwenye haki huyu ndiye ambaye maisha yake yanakutana na mambo mbalimbali ambayo katika haya yanahitaji yasababishe kwamba ajue pamoja na haya ambayo ninakutana nayo, ninahitaji kuwa na mwelekeo sahihi na Mungu. Vinginevyo maana yake ninaweza kuondolewa na jambo lolote, kwa sababu unapoangalia inawezekana nawe kutazamia kwamba yawepo yafanyike sivyo yalivyo. Sasa nifanyeje? Kwa jinsi hii basi unahitaji ujue kwamba mwelekeo wako sahihi na Mungu ndio jawabu la kufanya tayari uendelee kusimama. Maana katika maisha yako mambo mengi inawezekana. Sisi kama wanadamu unafika mahali maisha unayaendesha, kuna matarajio unakuwa nayo, kuna mambo unatazamia, unahitaji uyaone, hayafanyiki, hayaonekani kutokea kama unavyotazamia. Sasa unafanyaje? Wakati anasema mwenye haki wangu ataishi kwa imani, lakini kama ni mwenye haki wa Mungu, kwa nini haya yanatokea? Ndio unafikiria sasa kinakuwaje? Na ndio maana wapendwa, katika haya anaposema tunahitaji nini? Tunahitaji kwamba mwelekeo wetu uweze kuwa sahihi na Mungu, ndio itakuwa tayari ni suluhisho la maisha yanayoendelea. Vinginevyo unafika mahali ambapo uone sistahili, inawezekana kuna kasoro, inawezekana kuna matatizo yapo, lakini unahitaji ujue bado Mungu yuko pale pale, na Mungu huyu ambaye anasema mwenye haki wangu hataondoshwa. Hataondoshwa nini? Maana yake atakapokuwa mimi niko sawasawa na yeye. Jina la Bwana libarikiwe. Haitajalisha maombezi wala maombi. Tunasema maombi ni sehemu yetu, na kuna watu inawezekana kwa sababu mwelekeo wa mtu na Mungu ni lazima tayari, hata kama mtu angeombewa afanyiwe maombi, kwamba huyu mwingine aondoke, kwa sababu tayari kuna kuuliza kwamba je, huyu ambaye yupo tayari mwelekeo wake na mimi ikoje? Na hili ndilo linasababisha kwamba tayari ananiangalia, na kwamba anaponiangalia nami ninasimama. Na kwa jinsi wale watu tunaona katika Biblia, wako watumishi wa Mungu wengi ambao wapo ni watumishi wa Mungu, walisimama wakapita, wakakutana changamoto mbalimbali, lakini walibakia kusimama, na waliposimama Mungu akajitwalia utukufu pale ambapo walibakia kusimama. Na wewe Usiangalie mahali unapita. Kuna wakati mwingine kuna kufanya mlinganisho wa maisha. Unalinganisha maisha yako na mtu mwingine. Inawezekana mafanikio ya mtu ya kwako na mtu mwingine. Unawezekana maisha ambayo uliyaona, inawezekana wewe ulikuwa wakati gani na yeye wakati gani. Unajaribu kufanya mlinganisho, lakini mbele za Mungu hatujilinganishi, tunajilinganisha na mwelekeo wetu na Mungu. Hakuna kipimo chako cha kwamba inawezekana mimi, wewe umeumba tofauti, mwingine ni tofauti, Mungu amekuweka katika wakati tofauti. Na ndio maana tunaposoma katika Biblia, mtu mmoja, wale ambao walikuwa wamekwenda wakapewa kazi. Walipopewa kazi, sasa wale kuna aliyekuja saa 11 wakaahidiana. Sasa wakati wa malipo yakawa malipo ya aina moja. Sasa yule mmoja akalaumu, lakini hebu nikuulize, sasa mimi nimekuja asubuhi na huyo amekuja saa 11, unatulipaje sawa sawa? Lakini alichohojiwa akaambiwa hivi, wewe nimekudhulumu, mwenye kuweza kumwajiri mtu ni mimi. Sasa swala la kwamba nitamlipaje, hili ni la kwangu na yeye, na wewe ni mimi na wewe. Na haya maisha wapendwa, tunapokuwa katika maisha yetu ya utumishi na wokovu, tunahitaji tujue maisha tuliyo nayo yako na mambo mbalimbali. Familia zinatofautiana, maisha yanatofautiana, matatizo uliyo nayo yanatofautiana, na matatizo ya kwako si ya mwingine, na ya kwako inawezekana yakawa makubwa kuliko ya mwingine. Na ndio maana tunasema hivi katika wokovu, kama alivyosema kwamba wokovu tulio nao haujalishi umri, vikwazo viko pale pale. Una umri ya miaka 50 kwenye wokovu, vikwazo viko pale pale. Una miaka 40, matatizo yako pale pale. Una miaka 10 katika wokovu, matatizo yako pale pale. Una miaka 5, wewe na wewe unakutana changamoto za wakati huo huo, kwa sababu safari ile ile tunahitaji mwelekeo wetu sahihi na Mungu. Huo ndio utakaosababisha kwamba tayari unaoyaona aweze kukaa vizuri, ama sivyo inaweza mtu akaondoshwa. Mungu atusaidie. Tunahitaji neema ya Mungu. Tunasema kila mmoja. Ndio maana Daudi anasema hivi, Bwana ndiye mchungaji wangu. Alikuwa anaiambia nafsi yake, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Kandoni mwa majani mabichi hunilaza, katika maji ya utulivu huniongoza. Anasema nijapopita yale anayoyaona, maana yake mwelekeo wake na Mungu ulisababisha aiambie nafsi yake, hakumlaumu yeyote, hakusema na yeyote, hakufikiria habari ya yeyote, kwa nini fulani anakuwa hapana. Aliangalia yeye akasema, yeye huyu Bwana ndiye mchungaji wangu na mimi nitamwangalia yeye. Ndio maana ndio amesema na maneno haya ambayo tunasoma habari hizi, akasema yule mwenye haki. Sasa mwenye haki tumesema ni yule ambaye ana mwelekeo sawa sawa na Mungu. Simama kwa Mungu, mwelekeo wako na Mungu ndio ambao utasababisha kwamba hakuna kitakachokuondoa. Haijalishi kwa jinsi gani, lakini hutaondoshwa. Kwa hiyo ndio akasema hivi katika hayo maandiko tuliyosoma hapa, akasema hataogopa habari mbaya. Wapendwa, tupo, si upo? Maisha si yapo? Unaoyaona tunayaona, unaokutana nao tunakutana nayo, na wewe si uko ni mwanadamu. Yale yote yanaweza kukupa kutathmini na kujitathmini wewe, na kujitathmini hali iliyo, na kutathmini waliopo, na kuitathmini familia yako, na kutathmini biashara yako, na kutathmini kazi yako, na kutathmini mwendo wake, na kutathmini yale yote. Unapotathmini unaona hufanani na fulani, lakini sasa nifanyeje? Na hayo ndio maana tumesema kwamba haya yote yanahitaji nini? Mungu anakuangalia, bado thamani ya Mungu iko pale pale kwako. Bwana asifiwe. Matatizo ulio nayo hata angekuwa makubwa kiasi gani, thamani ya Mungu haijaondoka kwako ukiwa katika mwelekeo na Mungu. Hata inawezekana unaowaona, waliokusema, ulioyasikia, ulioyaona yakasababisha kukuvunja moyo kwamba inawezekana wewe. Tunaona hivi tunaposoma katika Biblia, Ayubu alikuwa ni mtumishi wa Mungu. Utumishi wake aliyoufanya ulikuwa mbele za Mungu umetukuka, lakini wakati huo ikafika mahali Ambapo tayari alipita kwenye jaribu, lakini alipopita kwenye jaribu tunaona, je, imekuwaje? Marafiki waliokuja, na wewe una marafiki, si ndio? Uko na majirani, si ndio? Kuna ndugu na jamaa wanatathmini kwa thamani. Watu wanapokuona una thamani, ni lazima uweze kuwa na hali nzuri ya kipato, kiuchumi, kiafya. Sasa leo kuna watu ambao wana afya, wana mgogoro kwenye afya, ana mgogoro kiuchumi, ana mgogoro wa familia, ana mgogoro wa kijamii, na hawa wote wanatathminiwa. Wadhamini wale kwenye mambo ya mali, kuna wadhamini wa mali, ukienda RITA kule wanakuja. Sasa kuna RITA za kiroho zipo, wanathamini, wanakuthaminisha kwa kiroho kiasi gani wewe utumishi wako ukoje, maana hatukuoni katika viwango hivi. Lakini mpendwa, nakuambia hivi, mwelekeo wako na Mungu ndiyo TBS yako ya kuweza kukufanya uweze kuendelea kusimama. Vinginevyo unachokuwa nacho kinaweza kukuhamisha, kwa sababu ufanani na fulani, kwa sababu maisha yako hayaendani na yeye, kwa sababu ya fanani, familia yako ile iko na changamoto, uchumi wako uko na changamoto, afya yako iko na mgogoro, yale uliyofikiria ulipopanga mipango haikuna sawasawa. Lakini nini sasa nifanye? Maana yake wathamini wanasema, si unasema huko umeokoka bwana, si unasema huko na Mungu? Haya yanatokeaje kama uko na Mungu? Kama Mungu wako yuko hai, kwa nini uko hivi? Lakini mpendwa, ninachopenda kukuambia, inasema ni mwelekeo wako na Mungu ndio utakaosababisha uendelee kusimama njiani. Bwana Yesu asifiwe. Yaani mwelekeo wako sahihi unajithibitisha wewe kwamba Mungu niliyemtazama, Mungu ninayemtazama, Mungu ninayemtumaini, niko sawasawa na yeye. Maisha yangu, mwenendo wangu uko sawasawa na yeye, hakuna chochote. Naomba tusome, nisome maandiko yaliyoandikwa katika Warumi 8:31. Katika kitabu cha Warumi 8:31, Warumi 8:31. Ule mstari unasema hivi: basi tuseme nini juu ya hayo? Mungu akiwapo upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Basi tuseme nini juu ya hayo? Yale unayoyajua juu ya hayo, yale unayoyaona juu ya hayo, yale uliyoyasikia juu ya, tuseme nini hayo yanaposemwa? Tuseme nini tunayoyatazama? Lakini inasema hivi, Paulo akasema Mungu akiwa upande wetu, haya yote yatakuwa chini. Jina la Bwana libarikiwe. Yaani tathmini ya kwamba tayari maisha yataendelea. Maana yake, maana unafika mahali ambapo mambo yamesimama, umeomba hayaendi, umefanya havisogei, unapofikiria upate majibu, muda uliotazamia sio tayari yametokea. Sasa inakuwaje? Lakini inasema kujua haki na mwelekeo sahihi mbele ya Mungu itakusababisha uendelee kusimama. Katika mambo kusimama, endelea kusimama. Mambo unapoyaona yamesimama, wewe endelea kusimama, Mungu yupo pale pale. Ndio maana akasema hapa ni nani ambaye katika maandiko haya anasema ni nani atakayetutenga na upendo wa Mungu? Lazima ujue upendo wa Mungu. Upendo wa Mungu hauondolewi na matatizo uliyo nayo. Shida ulizo nazo haziondoi upendo wa Mungu kwako. Na ndio maana tunawaona watumishi wa Mungu ambao tunasoma akina Daudi, tunasoma akina Yusufu ambao tayari kwa makusudi kabisa. Ndio maana tunaposoma habari za Ayubu, Ayubu marafiki zake walipokuja walikuja wakimhurumia. Walipokuja wakasema, ndugu yetu Ayubu, wewe tunajua ni mtu wa Mungu, lakini iweje na hali hii ulionayo, matatizo haya yaliyopitiliza.
Jina la Bwana libarikiwe. Maisha yanahitaji kutafakari mwelekeo wako na Mungu, na ndio maana yeye atafakari vizuri. Akasema hata na mke wake akamwambia hivi, wewe mwanamke, tunakuwa unakaa kama mke mpumbavu, ili si tupate mema ya Mungu. Maana yake marafiki walimletea habari mbaya, lakini mtu wa Mungu ambaye anakaa, hutaogopa habari mbaya, hutaogopa taarifa mbaya, utasimama katika mwelekeo wa Mungu ukijua mimi Mungu amenifanya niweze kuwepo. Haijalishi ni wakati gani na wewe unapita wapi, lakini Mungu yupo. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu akubariki, kwa sababu katika mambo haya tunaona si mambo ambayo yanaanza leo. Tunaposoma habari hizi, Mtume Paulo katika kitabu cha Timotheo alikuwa na Timotheo ambaye alikuwa pamoja naye, amefanya naye, ametumika naye, amefanya utumishi mwingi, akamwona ni kijana mwaminifu. Nimesema inawezekana pia katika uaminifu wako, lakini ziko changamoto, na ukaona hivi, mimi nifanyeje? Mbona nimefanya na hili na hili na hili na hili na hili na hili, mbona iko vita? Kunakuwa na tatizo gani? Lakini mpendwa, nikuambie mwelekeo wake bado unapoona tayari uko katika uwepo wa Mungu, hayo yote yako chini yako. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo tunaona hivi, yeye akaambiwa, akamwambia, anaposema pale, akamwacha akamwambia, wewe hapa kaa uendelee kunyoosha mambo na kuweka mambo ambayo hayako vizuri. Alikuwa akamwambia, lakini wewe piga vita vizuri vya imani. Maneno hayo yameandikwa katika Timotheo, katika Timotheo wa kwanza, sura ya 6. Timotheo wa kwanza sura ya 6. Timotheo wa kwanza sura ya 6 mstari wa 12. Timotheo wa kwanza sura ya 6 mstari wa 12. Inasema hivi: piga vita vile vizuri vya imani, shika uzima ule wa milele ulioitiwa, ukaungama maungamo mazuri mbele ya mashahidi wengi. Tunaposema habari hii ambayo tunaona hivi, tunasema wakati tunapoitwa tunategemea kwamba inawezekana hakuna tatizo, inawezekana bado tumefika. Wanasema wale watu wa mitandao wanasema ukifika umefika, ufike uende wapi? Lakini unapofika unafika, na ukifika Mungu anakuja umefika, ni kweli. Lakini hapa Timotheo ambaye alikuwa ameitwa na Paulo ambaye yeye alikuwa pamoja naye, alipoona maisha aliyoyaishi yeye na akaweza kuwa pamoja na Timotheo ambaye amefika taabu zake, ndipo wakati anaondoka akamwambia vile vile, akamwambia wewe piga vita vizuri vya imani. Kila mmoja unapoingia katika wokovu, ndio umeingia kwenye vita. Umeingia katika vita ya nafsi yako. Kuna mambo ambayo unapokutana nayo yanahangaika, yanaihangaisha nafsi yako. Unaingia katika vita ya afya, unaingia katika vita ya kiuchumi, unaingia katika vita ya kijamii, unaingia katika vita ya mazingira, unaingia katika vita mbalimbali. Kanisani unaingia katika vita pia. Inawezekana yale unayoyatazamia sio yalivyo, lakini akamwambia huyo aliye katika huduma, akamwambia mafundisho yanayokuja na katika wakati tulio nao wapendwa, Mungu atusaidie sana. Tunasema kuna msongamano hapa, tunawezekana kama ni kuingia, tushaingia jijini Dar es Salaam na magari lazima tuweze kuwa makini, maana msongamano ni mkubwa na umakini unahitajika, maana mambo yamekuwa ni mengi kabisa. Na ndio maana katika haya alipomwambia wewe piga vita vizuri vya imani. Mapambano katika wokovu tunaokuwa nao ni mapambano, ni vita, na vita nzuri ni ile unayoishinda. Na katika vita hakuna majadiliano. Vita haihitaji majadiliano. Safari ya kwenda mbinguni haihitaji majadiliano na mapambano na matatizo unayokutana nayo.
Nadhani watu wanapokuwepo, labda tuchukue mfano wa timu zinapokuwa zinaingia kwenye uwanja, wanaingia katika mashindano. Wanapoingia katika mashindano, wanashindana. Wanaposhindana, kila mmoja anahitaji ashinde. Hakuna mahali ataweka katikati hisia, lakini yani naona mashindano, yani mapambano ni kubwa. Unaonaje? Inawezekana uniachilie angalau nikufunge goli. Hakuna majadiliano. Safari ya wokovu, safari ya utumishi haina majadiliano. Alimwambia hivi, wewe piga vita vizuri vya imani, uhakikishe kwamba kuna ulichoitiwa na wewe unayojua kwamba tayari mimi nimeitwa. Mwelekeo wako na Mungu unakusababisha kwamba upambane, unasababisha kwamba upige vita. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo tunaona hivi, yeye akamwambia uangalie, piga vita vizuri vile vya imani, ambavyo hivyo unashika uzima ule wa milele ulioitiwa, ukaungama maungamo. Unakumbuka maungamo ulioungama, unakumbuka uzima ulioitiwa kwamba nimeitwa. Mungu ndiye ambaye najitumilia. Ndio maana mtumishi wa Mungu huyu Paulo alipokuwa anasema vita nimevipiga, imani nimeilinda, mwendo nimeumaliza. Mungu atusaidie. Kila mmoja na mwendo wake. Nimekuambia haijalishi safari umeanzia wapi, lakini kuna utakaokutana nayo. Hata leo yani hata wiki ijayo Yesu akija, waliookoka wiki iliyopita hapa katikati kuna mambo umekutana nayo. Walioanza miaka mingi kuna mambo ambayo tayari umekutana nayo, lakini haijalishi kwamba inawezekana palipo siku moja akasema yeye kweli. Kuna mambo mengi ambayo yanatokea kwa watu wa Mungu. Sasa hivi tukamkuta mtu mmoja, mtu wa Mungu alikuwa ameanzisha utumishi siku nyingi, amefanya utumishi tayari. Siku hiyo tukamkuta mahali. Tulipofika tukamwambia, bwana, vipi? Habari salama. Saa hizi leo ni siku ya kanisani, na kama ni kanisani, mbona wewe uko hapa? Akasema, ndugu yangu, ndio tulikuja tukachoka, na ule mtu hakuja kumaliza vizuri. Akasema, ndugu yangu, nimekaa siku nyingi, nimefanya utumishi siku nyingi, ninajua mambo mengi. Hata kama nikiwa hapa, waliokwenda kanisani niko pamoja nao. Mungu atusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe inawezekana kuna mahali unajipongeza kwamba nimekuwa siku nyingi, nimetumika siku nyingi, lakini mpendwa, safari hii inaendelea, lengo ni kufika katika lengo. Hapa akasema hivi, akamwambia wewe ambaye unaungama ile uliyoitiwa, imani uliyo nayo, piga vita vizuri vya imani. Anasema mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Na hapa haijalishi amesikia habari gani mbaya zinazomhusu, haijalishi amekutana na changamoto gani za maisha, haijalishi mapambano gani na anayelinganisha. Unajua wakati mwingine inawezekana uliye naye, lakini pia inatuambia katika Biblia, anasema mtu wa Mungu anaposimama hapa ataanguka 1000, huko 10,000 atabakia. Atasema na mimi ni mnani 10,000 hao wanakufa na mimi ninakufa. Akasema kile kinachosema katika soka la imani, kifo cha wengi hakina sauti ya aina hiyo. Wakifa hao wakianguka hao, lakini mimi mwelekeo wangu na Mungu ni hapa hapa. Safari inaendelea. Jina la Bwana libarikiwe. Watu tunahitaji kusimama. Utumishi wetu ndio maana akamwambia wewe mwanangu Timotheo, piga vita vizuri vya imani. Pamoja na mafundisho yaliyopo, pamoja na mapotosho yanayo yanatokea, lakini wewe hebu tathmini, fikiria maungamo na yale uliyoyasikia kwangu, simamia hayo uweze kuwa kielelezo, na katika hiyo vita hii tayari utashinda. Ndio maana alisema hivi, anasema ni nani aliye juu ya hayo? Yaani sisi tukiwa Mungu akiwa upande wetu, Kile tunapokuwa mwelekeo mzuri na Mungu ni pale unajua hapa ninapokuja, tunapokuwepo hapa, Mungu ninamuona yupo, ananitazama, ananiangalia, bado anatabasamu juu, hajageuza macho. Unasema sawa sawa, hapa niko sawa sawa. Jeshini, watu waliokwenda jeshini wale, kipindi fulani na mimi nimekwenda jeshini. Sasa tukaenda, sasa asubuhi tukatoka. Sasa tulipotoka tukaenda, tunakwenda parade, tulikuwa tunakwenda kuchukua silaha kwenda kwa ajili ya kufanya parade ya pass out. Sasa tukaenda, tulipokwenda tukapanga mstari. Tulipopanga mstari mmoja, tukaanza kuhesabu. Tukaambia hesabu 1 2 1 2 1 2. Waliohesabu namba 1 kulia, waliohesabu namba 2 kushoto. Alipoamrisha kushoto na kulia tayari, wakajipanga, tukajipanga tayari. Wale waliolia kushoto, waliolia moja, wale kushoto, waliolia mbili kulia, kulia na kushoto, go. Sasa hivi nimesema kulia na kushoto, wale mimi nikageuka, nilikuwa baada ya kuangalia kushoto nikageuka kulia, likanipata la kunipata. Alikuwa afande mmoja aliachilia, kuna magongo yao, yeye alikuwa ni sergeant, alikuwa na magongo yao ameshika, akashikilia ile ligongo kwa hasira, akatupa ile ligongo kufumba na kufumbua, lilikuwa mkononi mwangu hapa. Dakika si nyingi mkono ukawa umevimba. Nilishindwa hata kwenda kuchukua silaha, nilishindwa kwenda kubasi au na wenzangu. Nini maana yake? Kule kuambia kulia geuka, nikageuka kushoto, likanikuta la kunikuta. Na wewe mpendwa, mwelekeo wako na Mungu kulia na kushoto, kama umeambia kushoto, angalia kushoto, acha kuangalia kulia, litakukuta la kukukuta.
Amen.
Kuna watu wengi katika maisha wamekutwa na kuwakuta. Kwa nini? Mwelekeo wake na Mungu hauko sawa. Kuna majukumu ambayo inawezekana, unasema inawezekana, mchungaji niombee, mtumishi niombee, naomba kanisa liniombee, jamani niombee familia yangu, ombea afya yangu, ombea uchumi wangu, ombea, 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 ombea. Lakini kimsingi ni kwamba unahitaji uangalie mwelekeo wako na Mungu uko sahihi. Mungu atabakia wala hayo maombi sio atakao bomoa, lazima uendelee kuwa na mwelekeo na Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Kusimama, tunasema kwamba maisha ambayo tunakuwa nayo, maisha ulio nayo, maisha unayoyaishi ambayo inawezekana yanafika mahali ambapo unamuona wa kulia kwako, unamuona wa kushoto kwako amekwenda mbele yako. Hilo haisababishi kwamba uweze kuondoka kwamba inawezekana hapa Mungu kanichoka. Angalia mwelekeo wako ndio utasababisha uendelee na safari. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo tunaona hivi, tunaona katika maisha haya tusiangalie, tusifikirie yale mazuri tu ambayo tunafikiria kwamba inawezekana niko salama. Tunaona katika kama ilivyoandikwa, Bwana Yesu alisemaje na yeye katika haya, katika Yohana, kitabu cha Yohana, Yohana Mtakatifu sura ya 16, Yohana Mtakatifu sura ya 16, Yohana Mtakatifu sura ya 16 mstari wa 33 unasema hivi: hayo nimewaambieni mpate kuwa na amani ndani yenu, ndani yangu. Naomba nirudie mstari, unasema hayo nimewaambieni mpate kuwa na amani ndani yangu. Ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, maana mimi nimeushinda ulimwengu. Tunaona hivi wote tumemwamini Yesu. Ni kweli au sio kweli? Yesu ambaye aliwaacha wanafunzi, wakati alipowaacha alijua yuko pamoja nao na yeye anaondoka, lakini maneno aliyowaambia Amewaambia hivi, duniani humu mnamoishi, mnapoendelea, unapokaa katika familia, unapokaa kwenye jamii, unapokaa kama mwanafamilia, unapoendesha uchumi wako, unapokaa kazini au una kazi, anasema duniani mnayo dhiki. Lakini akasema katika hayo jipeni moyo, maana mimi nimeushinda ulimwengu. Maana yake ukifikiria kile ambacho ninakuambia, maisha yako yakiwa sawasawa na mimi, maana yake umeshashinda. Jina la Bwana libarikiwe. Tumesema tunapoendesha magari yetu ya wokovu na maisha yetu na utumishi wetu, tunahitaji twende sawasawa. Katika akasema kama vile treni inapokwenda kwenye reli, tunahitaji na sisi tutembee katika reli kama vile amesema hivyo kwamba hakuweza kusema hivyo kwamba ni jamani mimi, amesema hivyo. Mstari mwingine amesema amani yangu nawapa, niwapavyo mimi si kama ulimwengu uwapavyo. Sasa huyu anawaambia amani yangu nawapa, lakini wakati huo ndio anawaambia duniani mnao dhiki. Unahitaji utathmini. Huyu ni wa aina gani? Huku anasema tayari amani ni amani gani anaonipa katika dhiki? Lakini akasema pamoja na hayo mimi nishashinda ulimwengu. Unaposimama sawasawa na jinsi ambavyo nimekuita, kwa jinsi ambavyo ninakuona, kwa jinsi ambavyo ninakujua, kwa jinsi ambavyo kama alivyosema katika Timotheo, akasema angalia wito ulioitiwa. Unaposimama katika wito ulioitiwa, kila mmoja hapa ana wito. Sio lazima uwe mchungaji, sio lazima uwe askofu, sio lazima uwe shemasi hapa kanisani, lakini ukiwepo katika kusanyiko la watu wa Mungu, wewe ni kiungo katika kila mmoja aliyeko ndani yake. Kuna nafasi, maana Yesu ni kichwa, na hiki kichwa ambacho tayari kipo, na ndio maana anaposema hivi, tunapoangalia ni ubora gani wa viungo katika mwili, ni kiungo gani kilicho bora zaidi, tunaona hakuna kiungo kilicho bora, vyote viko sawasawa, vinaofanya mwili, na Yesu anadhihirisha vyote. Maana yake kwamba kichwa hiki sidhani kama kinaweza kushughulika kwamba imradi mguu unatembea huko, inawezekana mguu leo umenipeleka mahali huu ni bora. Yote maana yake mkono na kila kitu, kichwa kinashughulika nao. Na Yesu ndiye akasema pamoja na hiyo, chochote kinapoguswa katika mwili, maana yake ni kichwa kinaumwa. Mwili unaougua na wewe unapougua Mungu anajua, lakini ubakie kwenye mwili, ubakie kuwe kiungo katika mwili, usitoke katika mwili, maana yake maumivu hayo Yesu anayajua. Shida zako Yesu anajua, matatizo uliyo nayo anajua, unapopita anajua, mwelekeo wako na Mungu ndio kitu cha msingi. Jina la Bwana libarikiwe. Mtu mmoja, na ndio maana unahitaji katika kutathmini maisha. Sidhani mkono unasema kwa nini mimi ni wa kushoto na mimi ni wa kulia? Maana yake mikono yote iko na nafasi yake na miguu iko na nafasi yake. Kikitokea cha kutokea, kama umekuwa na tatizo ni tatizo, lakini kila mmoja unajivunia jinsi ambavyo tayari upo kwa nafasi yake. Siku moja nasikia mtu mmoja alikwenda kanunua gari, na ndio maana katika maisha, kwa nini tunahitaji tuweze katika swala la habari. Akaenda akanunua gari lake. Aliponunua gari akawa hapo na dereva wake. Alipokuwa na yule dereva akachukua gari akaanza safari kutoka Dar es Salaam, alikuwa anakuja ni maeneo ya kwetu huko. Sasa ngoja tusitaje ni nani nini kinatokea nini. Sasa yeye alipokuwa amenunua gari alikuwa ni wa kabila fulani, na inawezekana kuna ushindani kati ya kabila na kabila, na kwamba inawezekana sisi hatushindi, mimi sishindi, na inawezekana. Sasa yeye akafika anunua gari. Aliponunua gari akachukua na dereva, dereva akaweka gari njiani, wakaanza safari. Gari inakwenda huyo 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 huyo, njiani akaja akaiona gari moja ikapita pa, akamwambia halo, mbona huyo katupita? Akasema hii gari si tumenunua, mbona katupita huyo? Akasema huyo hapa, mimi hapa niko ni namba 3, katupita na 4 huyu. Akasema hii haina 4. Akamwambia inazo, weka. Akaweka. Wakati wanakwenda mbele ikaja nyingine, huyo ikapita. Akasema mbona huyo katupita?
Sema hapana, huyu katupita na tano. Akasema hii gari imenunua ambapo haina tano hii. Akasema inayoweka. Akapita na nyingine, akaja na mwingine akapita. Alipopita akasema bwana, mbona tunapitwa? Mimi nanunua, usidanganye, inawezekana mimi sio mzoefu wa gari, inawezekana nimenunua gari kwa wakati. Akasema hapana, huyu katupita na namba nyingine, namba 6. Akasema hii haina. Akasema inayo. Akasema weka basi. Alipoweka imekaribia kwenye kona, sasa namba 6 ikashindwa kupata kona kwa heri. Na wewe maisha usiendeshe kwa ushindani, endesha vile Mungu amekupa. Unapoona mwingine amepita, wewe endesha kama Mungu alivyokuweka. Mungu anakuona jinsi ulivyo na kwamba tayari yuko na malengo katika maisha yako. Hatuishi maisha ya ushindani kumuona fulani kafanikiwaje, amefanikiwa vipi, amekwenda vipi, lakini Mungu anajua malengo. Kule unapokwenda ndipo unahitaji uende. Mungu akiwa anakutazama. Jina la Bwana libarikiwe. Naomba tusome pia katika Yohana 1, katika Yohana waraka wa kwanza Yohana 1, waraka wa kwanza wa Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana 1, waraka wa kwanza wa Yohana, samahani, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa 4 na 5. Waraka wa kwanza Yohana inasema hivi, mstari inasema hivi: waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa 4 na 5, akasema, kwa maana kila kitu kilichozaliwa na Mungu hushinda ulimwengu, na huku ndiko kushinda kushindako ulimwengu, hiyo imani yetu. Mwenye kuushinda ulimwengu ni nani? Isipokuwa ni yeye aaminie kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Bwana asifiwe. Kila aliyezaliwa naye Mungu na akajua Yesu ni Mungu. Leo kuna dhana zinazosema Yesu sio Mungu, inategemea na wewe uko wapi. Wapendwa, tunapita katika changamoto, si ndio? Jana juzi, kuna kule tuliko kule kwenye parish moja, nikasikia kuna mpendwa mmoja akaambiwa ameondoka kanisani. Kilichomtoa kanisani, alikuwa anaangalia TV, kuna maombi, kuna maombezi, akalinganisha, akapambanisha, akaangalia inawezekana kwetu kanisani kuna mapungufu. Kwa hiyo akaamua kuacha kwenda kanisani. Wakati wa ibada ukifika, anachukua, anaoga, anavaa, anakaa kwenye kochi, anakaa kwenye TV, ibada inaendeshwa kwenye TV, baadaye namba inapita, anatuma sadaka, anaendelea na mambo yake. Wapendwa, tuko katika msongamano. Dunia, anasema kuna mwimbaji anasema dunia ni, yaani akasema maisha ni msongamano. Katika msongamano haya akasema yeye aliyezaliwa na Mungu, kilichozaliwa na Mungu, akasema huyu ni lazima aushinde ulimwengu. Haya yote yanayoweza kuwepo ni lazima ashinde. Kwa nini? Kwa sababu anajua Yesu aliyempa kuitwa yeye kama yeye, yeye ni mwana wa Mungu na ameshinda. Na ndio maana aliposema pale, mimi nimeushinda ulimwengu. Kilichozaliwa na Mungu kimeushinda ulimwengu. Anayebakia katika uzazi huu anaushinda ulimwengu. Anayebakia kuwa tayari anajua mimi nimezaliwa wapi na nani, na kwamba tayari maisha yangu yanategemea Yesu aliyenifanya kuweza kuitwa, na ndiye aliyesema duniani iko dhiki, napopita hapa, hata kama ni kwenye dhiki, sijilinganishi na yule, sitazami na yule, siangalii na familia hii, siangalii na hiki, lakini naangalia katika kusudi ambalo Mungu amenifanya niwe. Simama hapo hapo mpendwa. Maisha yanaendelea, maisha yanaendelea. Maana nimesema, unajua Biblia ina majibu yote. Yaani watu wanaangalia vitu, wanaangalia vitu, wanaangalia, akasema itamfaidia nini mwanadamu kuupata ulimwengu wote na vyote alivyo navyo, lakini mwisho nafsi yake imepotea.
Bwana Yesu asifiwe. Yaani vile tunavyoviona ndio tayari sasa hivi kumekuwa na ushindani. Sina hiki, ana hiki, una hiki, una hiki, sio kama hiki, sio kama hiki. Lakini tunahitaji tusimame tumwangalie. Yakiwepo hayo ni sehemu ambayo akasema lolote mfanyalo kwa neno au kwa tendo lifanyeni kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Ukiwa na familia imetulia, ukiwa na familia iko vizuri, basi kaa umshukuru Mungu, usijivunie. Sema na kushukuru Mungu, maana ni wewe Mungu, jitwalie utukufu. Ukiwa na nafasi Mungu amekufanikisha kwa jinsi yoyote, sema Mungu ninakushukuru, ili wewe hapa upate utukufu. Usiseme ni mimi, inawezekana kama si mimi. Mambo haya tunaona yanaleta adha kubwa, lakini akasema hivi, akasema vyovyote viwavyo. Kwa nini aliyasema hayo? Aliyasema kwa watu ambao walifika wakajivunia. Na ndio maana yule tajiri mmoja aliyokuwa amefika akaambia kwamba bwana wewe unahitaji kuona ufalme wa Mungu. Akasema aha, kama ni hivi bwana, ufalme wa Mungu ni rahisi. Sasa hivi unapokuwa ili upate ufalme wa Mungu, nenda ukauze vyote ulivyo navyo. Watu maskini wanasema oh, ufalme gani wa kijinga namna hii? Mali nitafute mimi, jasho nitoke mimi, hela kiwa mimi, niwape watu hao wanangahoja, hiyo biashara haipo. Akageuka nyuma, akamwambia ushashinda mtihani, chapa mwendo. Sasa baada ya hapo ni kwamba inakuwaje? Baada ya pale akishakufa ni kwamba kitakuwa nini? Kule kwetu kule, sijui huko. Mtu anapokuwa na nafasi nzuri kidogo, yaani kwa mafanikio ya kawaida haya, siku ya msiba wake mambo ni mazuri, wahudhuriaji ni wengi, wako vizuri, maana hapa panalika pananyweka, ni mahali pazuri, sijui ni kule kwetu, lakini maana yake wanasema bwana, hiyo huyu mtu ana vitu vyake tule. Kwa nini wahurumie kwamba jamaa tu vyake huko na familia? Tule, huyu mtu ni heshima yake. Hivyo wakati wanapata heshima wanakula, maana yake tayari aliyechuma si yeye, aliyetafuta si yeye, wanaokula walichuma wao, lakini tayari unafurahi siku moja, hii imekwisha, hii nilikuwa nafanya fanya hapa, lete si. Lakini wapendwa, tunahitaji nini? Tunahitaji tusimame kwa Mungu. Tunahitaji lolote kikiwacho chochote, Mungu atupe mafanikio ili aweze kuwepo ya mtukuze Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Yaani yoyote ile iwapo. Lakini dhiki, tunaposema katika haya yote, kupanda na kushuka viko pale pale. Ukisema leo, kesho unasikia miguu inatetemeka, unataka kukaa, lakini unahitaji mwelekeo wako na Mungu ubaki pale pale. Hapo ndipo kwenye lengo. Uliko leo sio kesho. Unayemwona leo sio kesho. Unayefikiria leo sio kesho. Itakuwa ni kitu kingine. Lakini bakia kuwa njia. Bakia kuwa kwa mwelekeo. Yaani mwelekeo wako na Mungu. Nasema hivi, kwenye vita tunasema kwenye vita au mashindano hakuhitaji majadiliano. Usijadili. Simama na aliyeshinda. Yesu ndiye aliyeshinda. Amesema utakutana na dhiki, lakini kwenye dhiki hiyo mimi nimeshinda. Bado unapokutana na matatizo, hapo mimi nimeshinda. Usifanye majadiliano kwamba nitashinda vipi. Aliyeshinda ni Yesu. Simama hapo. Lakini katika ile alama za mtu ambaye unaweza kumtambua mtu ambaye huyu mtu ni mwenye haki, asiyekubali kujadiliana. Mtu asiyekubali kujadiliana, huyu mtu mwenye haki asiyekubali kujadiliana, unamtambuaje? Moja ni kwamba moyo wake unakuwa thabiti na umetulia. Bwana Yesu asifiwe. Wanamuona mtu huyu jamaa, mbona anapita mahali pagumu? Mbona tayari yuko na changamoto, hatumsikia akisema? Mbona tayari tunamuona yuko kwenye hali si nzuri, lakini mbona hatusikii sikii? Mbona hatusikii akisema sema? Maana yake nini? Anasema katika hili, huyu mtu moyo wake Umetulia. Maana anaonyesha kwamba huyu mtu maana yake nini? Mwelekeo wake na Mungu uko pale pale, amesimama pale pale, maana yake yuko na anayemtegemea. Maana yake mtu anapofanya sio lazima mtu akafanikiwa, anapokuwa amefanikiwa inawezekana akatangaza, na mwingine hajitangazi. Mwingine anapofanikiwa atangazi, akipata matatizo anatangaza.